Bana, tuko hapa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambapo mwanamuziki 20% alipewa ujumbe wa kuitwa hapa kuweza kuja kusikiliza alichoitiwa, na amefika na ameshafanya mazungumzo na ametoka, na sasa tunahitaji kusikia kile ambacho tunataka atuambie alichoitiwa na BASATA. Karibu.
Asante sana, pamoja sana. Kwanza nashukuru nimefika, nimekutana na uongozi kama wazazi wetu sisi wanamuziki, maana Baraza la Sanaa na sisi wanamuziki kama nilivyosema pale mwanzo, sisi wanamuziki hawa jamaa ndo kama wazazi wetu. Wakiwa wanakuita lazima uache shughuli zako uje kwanza, hata kama kutakuwa na udhuru utaweza kusema, lakini unakuja ili mradi ujue nini tatizo. Na nafikiri habari iliwashtua watu wengi kwa sababu wengi hawakuzoea kusikia mimi nikiitwa itwa na BASATA. Na inavyoonekana mara nyingi watu wengi wanaoitwaga huku kwa ajili labda ya kuimba matusi na kuimba nyimbo zisizokuwa na maadili, kitu kama hicho. Lakini ni tofauti, mimi nimeitiwa vitu vingine kabisa. Nimeitiwa kwanza kuuisha usajili wangu, ikiwa na maana kuweka mambo ya usajili sawa sawa, lakini vile vile kupeana mifumo jinsi gani ya kuweza kuielimisha jamii kwa njia nyepesi, yeah, kitu kama hicho.
Na ukisema kwa njia nyepesi, kuna njia ngumu ambayo umetumia labda kuelimisha jamii, ndio maana BASATA wakasema wakuite mapema ili kuweka sawa sawa, kwa sababu ni walezi.
Hapana, sijasema hivyo. Main point ilikuwa ni ile kwamba kuuisha usajili. Hayo mengine yalikuwa ni kama mlezi ukikaa na mwanao lazima ujifanye unamuhusia husia, umpe na maelezo mawili matatu asitoke kwenye njia, kitu kama hicho. Yeah.
Na baada ya kupokea hayo maelezo kwako umeyapokeaje na uko tayari labda kuyafata au kuna kitu ambacho nawe unataka kutoa kama ushauri kwa BASATA?
Yeah, nataka niyafanyie kazi. Yeah. Na uhakika ni kwa nia njema. Kwa kuwa ni kwa nia njema hakuna haja ya kuyapuuzia. Nayafanyia kazi na hakuna kitakachoharibika. Yeah.
Tumeona sasa hivi mziki umekuwa ni mgumu, umekuwa ni biashara kubwa na uwekezaji umekuwa mkubwa. Wewe umejipangaje na ushindani ambao upo?
Mi kusema ukweli huwaga ushindani wangu kwanza nawekeza kwenye nguvu ya ufanyaji wa kazi. Huo ndio ushindani wa kwanza. Alafu kila kitu kinakuja. Kwa sababu kama utawekeza kwenye ufanyaji wa kazi, hata wawekezaji, hata watu wanaotaka kufanya kazi na wewe wanakuwa na uhakika kabisa kwamba wewe unayo bidhaa ya kufanya nao biashara. Lakini kama utakuwa unakaa tu pembeni unasema muziki mgumu alafu ufanye hata huo ugumu wenyewe hauonekani ukipambana na ule ugumu, wewe utajitoa mwenyewe kwenye ramani. Na kuthibitisha hilo basi muda si mrefu tutakuja kuwatangazia whether kwenye uzinduzi wa albamu au hata uzinduzi tu wa EP ya 20 Power, tutafanya na lebo kubwa kati ya hizi lebo tatu za hapa Tanzania. Tutafanya show kubwa na lebo moja wapo kubwa. Mimi mkataba wangu tayari nimesha sign, nasubiria upande wa pili huko makubaliano yaweke sawa tuweze kufanya kazi pamoja.
Umezitaja lebo tatu, kwa maana ukisema lebo tatu kubwa kwa hapa Bongo utataja Wasafi, utataja Konde Gang, utataja Kings Music.
Yeah. Yeah.
Ni lebo gani ambayo uko nayo karibu kwenye mikataba hapo?
Yeah. Sijakubaliana na hata mmoja hapo, ila ndo tuko kwenye makubaliano.
Kwa hiyo muda wote unaweza tukakuona kwenye lebo moja kati ya hizo.
Yeah. Sio kuwa kwenye lebo hiyo. Mimi mwenyewe na lebo yangu inaitwa 20 Power. Ila 20 Power na lebo fulani kati ya hizo tunafanya show kubwa kwenye mikoa ya Dar es Salaam, Mwanza na Mbeya na Arusha.
Kuna maneno yalikuwa yakisemekana zamani kwamba ukaribu wako na Diamond kama kuna itilafu ndani yenu. Kuna ukweli kiasi gani? Kweli mna ugomvi na Diamond kwa maana muonekani karibu kimuziki, na baada tu ya Diamond pia kuchukua tuzo 5 yakazuka maneno mengi sana.
Hapana.
Hebu tupe ukweli wewe 20%.
Hapana. Hapana. Diamond kachukua tuzo kipindi ambacho mimi hata wimbo wangu mmoja haukuwa kwenye nominees. Kwa nini niwe na bifu naye? Diamond amechukua tuzo kipindi ambacho mimi nimekaa kimya. Kwa nini niwe na matatizo naye? Na hakuna hata sehemu moja ambayo inasema 20 na Diamond wana ukorofi, isipokuwa hatufanani kimisimamo. Huo ni ukweli, hata kwa macho tu wewe mwenyewe unaona. Yeah.
Yaani ukisema misimamo kwa una maana gani?
Wewe mwenyewe si unaona? Yeah, kuna baadhi ya vitu siwezi kufanya, kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi nafanya hawezi kufanya.
Sijaona, nataka nikusikie 20.
Yaani tuko tofauti tofauti.
Hebu nitajie vitu viwili ambavyo Diamond
Lakini kwamba sio kwamba eti hatuwezi kufanya muziki pamoja au hatuwezi kushirikiana kwenye kazi ya no. Lakini Diamond ni Diamond, Simba 20% 20 power.
ukisema 20 power, hii una maana gani?
Hey, power, hey, kuna power alafu kuna Simba. Simba naye ana power, lakini Simba power yake si inajulikana. Yeah, Simba power yake kwa Yanga sometime, kwa Azam.
Una Peleka dongo.
Lakini 20 Power ni kwa jamii.
Tuna Alikiba, tuna Diamond Platnumz. Unaondoka na nani kwenye kolabo?
Yeyote mimi naonaga wako sawa tu, kwa sababu hata ukisikia hizo bifu wao ndo wanakuwaga na bifu wao wawili. Hata na Harmonize na Diamond wanakuwaga na bifu. Unajua ushawahi kusikia Alikiba na 20% wana bifu? 20% na Diamond wana bifu wapi? Au Harmonize na 20% wapi na wapi? Bifu zinakuwaga ni kwa wao wenyewe.
Kwako wewe 20%, mwanamuziki mkubwa ambao umetokea zamani sana. Tumeanza kusikia tuingia kipindi cha Manemane na bado unabisha mpaka leo, mangoma kibao, tunzo unazo za kutosha, na ni mwanamuziki wa kwanza Tanzania kuchukua tunzo 5 kwa pamoja.
Yeah.
Juzi tumetoka kulizungumza hilo swala. Unadhani bifu za muziki zinaongeza biashara kwenye muziki?
Zinawagawa mashabiki. Kwa upande wangu mimi naona zinawagawa mashabiki. Haziongezi chochote.
Nini kifanyike kwa wale wenye bifu ili kufanya muziki uendelee kufanya vizuri?
Wafanye kazi kama 20 Power tunavyofanya kazi. Sasa hivi tunakuja kufanya vitu vingi sana. Mimi nawaambia tutaukimbiza ule mziki ambao ulikuwa unasumbua akili za watu muda si mrefu.
Nimeona mabadiliko makubwa kwa 20 Power kuanzia kwenye appearance. Nimeona chini dundo kali, umekula za kijeshi, umekula t-shirt kali, champion, alafu unachapa kama hapa. Umekula kama shilingi ngapi hivi?
Mimi sijui bana. Mimi sijui. Mimi sijui bana, mimi sijui. Mimi sio mtu, mimi sio mwanamitindo. Mimi sio mwanamitindo wala sio mwana fashion show, isipokuwa kama ukipata nafasi ya kukutana na mtu anayenivalisha ndo anaweza akakwambia gharama na thamani ambayo navaa.
Na management yako kuna watu wangapi nyuma wako ambao kuhakikisha kwamba 20 anapotoka nyumbani mpaka anaingia kwa jamii anakuwa yuko njema zaidi kabla hajatoka?
I say tuko na watu wengi sana. Kwanza tuko na mtu ambaye huyo ndo final say. Huwezi toka bila kukutana na Komboleza. Kuna mtu anaitwa Komboleza. Huyo lazima ukutane naye. Huyo ndo anatoa maneno ya mwisho kwa bwana, hapa hicho kinafanyika, kinafanyika. Hichi hakiendi, hakiendi. Yeah. Lakini sisi wenyewe ni watu ambao tunatazamana sana. Mimi, EBL Dracula, lakini vile vile ndugu yetu Momba. Yeah.
Kuna namna wasanii huwaga wanasahau mashairi ya nyimbo zao walizotaka kuzifanya before. Hebu imba kidogo Mane Mane, tuone kama mashairi yapo.
Hivyo visenti kidogo vipoke, nimemtuma batili akulete, na vinepi vya mtoto pokea, karibu nitarudi ngojea. Najua mwanangu hamjui baba, toka nimwache tumboni miezi 7, jitunze usije kuwa kahaba, ukimbementa mi utanibeba. Mane, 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 imesababisha nikutoroke. Hata hapo kuna kitu cha kusahaulika.
Moja, una wimbo unaitwa Habari Huru, lakini pia una Barua, nyimbo ambazo zimetoka zinaenda poa, lakini kuna wasanii wengi pia ambao wametoa project kwenye hizi wiki. Watu wanasema game ya sasa hivi inahitaji nguvu kubwa sana kwenye promotion, mpaka uwalipe machawa na content creator ndio unaweza kutoboa. 20% anaamini ili ngoma yake iwe hit lazima atafute machawa na hawa comedian aweze kuwalipa ili waweze kufanya challenge ya project zake.
Ukienda kwenye comment hii, ukienda kwenye comment hata hichi kipindi tunachofanya hapa, utakutana na watu ambao karibuni watu 500, 600, 1000 wako tayari kuwa machawa. Yaani mimi sina sababu ya kutafuta chawa. Mimi machawa ninao automatically tu kwa kazi niloifanya mpaka sasa hivi. Mimi machawa ninao. Na nina big chawa moja hapa.
Ni vitu gani vitatu unazingatia wakati unaandika nyimbo zako?
Naipenda sana mind ya mtu. Napenda sana mindset ya mwenzangu. Sipendi kuchafua mindset ya mtu. Yaani sipendi kuandika kitu kitakachofanya mtu whether kimaadili au kifikra ajisikie kumomonyoka. Yeah.
Kuna namna ambapo ushawahi kuandika nyimbo ambayo ilimuhusu mtu akaja kwa taki, kwa nini umeandika nyimbo kwenye maisha yake?
No, nishai kuandika wimbo mtu akadhani nimemwandika yeye. Ile huwezi kuongea ila unaforce kuimba, mtu akadhani mimi ndo nina kigugumizi ameniimba mimi sijui nini na nini.
Ni nani huyo?
Lakini ukweli ni kwamba hapa kwenye dunia hiyo, dunia yetu kuna watu wana vigugumizi. Sasa sometimes mtu anaona yani mimi hapa ndo, na wakati yeye hata kigugumizi yake sio tatizo akiwa anaimba.
Ni kitu gani ambacho hatukijui kabisa kuhusiana na 20% na muziki wake?
Hamna msichokijua. Vyote mnajua, mnajua 20% ni mkali wa kuandika, mkali wa kuimba na kutunga pia.
Wakati huu ambao tupo na Habari Huru na Barua 20%. Unataka utupe kidogo mambo ya Habari Huru, lakini pia unaamini 2026 ni mwaka ambao unakwenda tena kuchukua tuzo kwenye muziki wa Bongo Flava na Watanzania sasa waone kile ambacho ulikifanya miaka kadhaa nyuma?
Hilo sio swali la kuuliza. Yaani swala la tuzo hiyo ni lazima kama kupiga chafya tu. Ya, ni lazima, ni lazima kabisa kuchukua tuzo sasa hivi, na niwahakikishie haitakuwa tuzo moja nahisi. Kwa sababu ili uchukue tuzo nyingi lazima wimbo hata kama ni mmoja au mbili uingie kwenye nominees tofauti tofauti. Sasa mimi nyimbo zangu zina hizo hadhi. Wimbo wangu mmoja mimi unaweza ukaingiza kwenye utunzi bora na uimbaji bora, mwanamuziki bora. Kwa hiyo siwezi nikapata tuzo moja kwa sababu najiandaa kufanya zaidi ya hivi nilivyofanya toka hii kwenye coming back yangu. Yep.
Na 20% sasa hujaonekana karibu sana na Mani Water. Tutegemee chochote?
Yeah, mtegemee chochote kwa sababu Mani Water ni producer na mimi 20% ni mwanamuziki, lakini zaidi ni watu tunaofahamiana, ni watu ambao bado tuna mahusiano mazuri. Yeah. Kila mtu anamhitaji mwenzie.
Wanasema mbio siku zote lazima uwe na mtu ambaye unamkimbiza.
Yeah.
Kwenye game kwanza unamkimbiza nani 20?
Labda nikimbizwe mimi. Mimi nimkimbize nani sasa? Nimkimbize nani? Wanamuziki wengi Bongo wanajua kuimba lakini hatufanani. Wengi wapo pamoja kwenye kundi moja. Wachache ndio wako mmoja mmoja. Wale mmoja mmoja hawezi kushindana na hao wanaofanana. Hao wanaofanana watashindana wenyewe.
Kuna zile comment unaweza kukutana nazo kwenye mitandao ya kijamii, wanakuambia wasanii wa zamani waache game. Wasanii wa zamani wakati wao umepita. Ukutana na comment ya namna hiyo kwako unaitafsiri vipi?
Mimi sidhani kwamba mimi ni msanii wa zamani. Mimi ni msanii wa muda mrefu. Unajua kuna msanii wa zamani, afu kuna msanii wa muda mrefu. Msanii wa zamani ni yule mtu ambaye ameshaacha kufanya kazi, umri wake pengine, au ana matatizo fulani ya kiafya na mambo mengine. Huyo unaweza kusema alikuwaga ni mwanamuziki wa zamani. Lakini mwanamuziki ambaye bado ana nafasi kwa jamii, bado mashairi yake yanafanya kazi kwenye mitaa, huwezi kumuita msanii wa zamani, utasema msanii wa muda mrefu.
Wasanii watatu upcoming ambao wanawasikiliza 20% wa muziki wa Bongo Flava.
Jay Melodies, nani mwingine? Mario, nani mwingine? Ni muziki ya burudani tuseme kwa ujumla.
Sawa, tumezungumza kwamba BASATA wamekuita tu kama kwenye mambo hayo ya usajili, lakini pia kama wazazi kuzungumza mambo mawili matatu. Lakini juzi umeachia wimbo wa Barua ambao kwenye video tumeona kuna viashiria ambavyo kuna namna kama umeimention BASATA pia kule kwenye video. Kama kulikuwa na namna, yani ilikuwaje mpaka BASATA ukamua pia ihusike kwenye video? Ni kama kuna ujumbe ulikuwa unautuma pia kwa BASATA kupitia wimbo kabla hujaja hapa.
Ile ni barua, barua kwa barua. Wimbo unaitwa Barua, BASATA kulitoka barua, kwa hiyo ndio maana ukaona kuna viashiria vya BASATA. Yeah. Lakini kuna viashiria vingi ambavyo vipo mule kwenye ule wimbo, ni director ndo anajua vinamaanisha nini.
Lakini amekushirikisha kuambia kwamba tunaviweka kwa sababu gani?
Anaweza akanishirikisha au asinishirikishe, kwa sababu mimi kazi yangu ni kuandika muziki. Wewe kama mtu wa kushuti unaletewa nyimbo, sometime wewe ndio unakuwa na muandika script, mtengeneza maudhui, wewe ndio kazi yako, si ndio hivyo? So mimi nitainterfere wapi?
Wanoma sana.
Asante.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.